Even if you ask a blind man who has never seen Khalwale, he has been hearing who is the strongest man who is running for governor. Atakwambia hapa Kakamega, candidate wa UDA, candidate wa Kenya Kwanza atakuwa Shen Shen Dr. Boni Khalwale. Whether that decision is made through a courtroom, I mean a boardroom, or is made through negotiations, or it is made through a nomination process, Khalwale still emerges as the top strongest candidate to face the strongest candidate wa Azimio mwenye watakuwa naye. Lakini Azimio wako na shida kubwa, wameshindwa kupata candidate kwa sababu they have decided to shortchange the deputy governor. Wana shortchange deputy governor kwa sababu wanajua asubuhi mapema nitakuwa nimeangusha Kutima, so wanahangaika. Alafu katika ile safari ya kuhangaika, Mungu amewapatia watu. Mmoja wao mwenye amepewa anangoja imprisonment of around 20 27 years kwa sababu ameibia serikali 223 million. Ameiba mwenyewe pamoja na bibi yake ya kwanza na bibi ya pili na mtoto yake ya kwanza. Sasa hawajui kama he will be available. Number two, mwingine mwenye wanafikiri wana matumaini kwamba atapata ni mwanaume ambaye amepatikana katika ofisi yake alikuwa ametenga 785 million kutoka kampuni ya Power, akaenda akaweka kwa account ambayo siyo ya mtu mwenye alikuwa amepewa kandarasi, ili hiyo pesa wakule. Hawajui kama huu mtu